Asante sana ndugu Salim Biman, katibu wa idara ya uenezi ya chama chetu. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tukakutana leo tukiwa wazima kabisa na tukiwa na hali ya kuendelea na mapambano. Napenda pia kuchukua fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari ambao mnaendelea kutuunga mkono kwa kuripoti habari zetu na kutuwezesha kuzungumza na Watanzania licha ya changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili tasnia ya habari. Sasa kama ilivyotanguliwa kusemwa, nipo mbele yenu kwa ajili ya kuwasilisha maazimio ya kikao cha kamati kuu. Jana tarehe 5 mwezi Disemba mwaka huu wa 2020, kamati kuu ya chama chetu ilikutana hapa jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Onomo ambayo iko Posta, na ilikutana kwa ajili ya kutafakari hali ya kisiasa inavyoendelea katika nchi yetu na kuangalia namna ya kwenda mbele, namna ya kukipeleka chama mbele, namna ya kukipeleka nchi mbele. Katika kikao hiko, kamati kuu ilifanya tafakuri ya kina kwa kurejea maoni ya wananchi na wanachama wetu katika hali ambayo tunayo hivi sasa. Na wengi mnafahamu kwamba tumetoka katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 ya mwezi Oktoba, uchaguzi ambao ulitawaliwa na uchafuzi mkubwa sana. Ni uchaguzi ambao umepoteza sifa zote za kuitwa uchaguzi huru, wa haki na wenye kuaminika, kwa maana ya free, fair and credible election. Ni uchaguzi ambao laiti kama ungekuwa huru na wa haki, chama chetu cha ACT Wazalendo kingepata matokeo makubwa sana. Ni uchaguzi ambao kwa yeyote yule mwenye jicho la kisiasa ni wazi kabisa ACT Wazalendo ingeshinda Zanzibar, ACT Wazalendo ingepata wabunge wengi sana, ACT Wazalendo ingepata wawakilishi wengi sana. Vivyo hivyo kwa madiwani, kwa sababu chama hiki kilijiandaa vizuri kuweza kushika dola na kupata uwakilishi mkubwa katika vyombo vya uwakilishi. Lakini matokeo ambayo yametangazwa na NEC kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na ZEC kwa maana ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni kwamba chama hiki kimepata jumla ya wabunge 4 na wawakilishi 4 kabla marehemu Abubakari, mwakilishi wetu aliyetangazwa kushinda katika jimbo la Pandani, hajafariki. Kwa hiyo hayo ndiyo matokeo ambayo tumeyapata. Ni matokeo madogo, ni matokeo ambayo hatujastahili. Sasa kamati kuu ilitafakari hali yote hii na kutazama hatua za kuchukua. Na hapa nitawasomea sasa azimio lenyewe kwa ajili ya unyeti wake, nitalisoma kama lilivyoandaliwa. Katika mjadala wa kina uliojikita katika maoni yaliyotolewa na wanachama, kamati kuu imezingatia kwamba: mosi, historia ya kisiasa ya Zanzibar kwa kila uchaguzi tangu uhuru na hata baada ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi imekuwa ikigubikwa na hali iliyojaa majeraha, uhasama mkubwa wa kisiasa, watu kuuawa na wengine wengi kujeruhiwa, kudhalilishwa kijinsia na mali za watu kuharibiwa. Hali hii imejirudia tena katika uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo watu 17 wamefariki kutokana na matukio mbalimbali ya kwenye uchaguzi, ikiwemo watu kupigwa risasi, watu kupata vipigo na mashambulizi ya kimwili, na watu 302 kujeruhiwa na wengine kudhalilishwa kijinsia na mali zao zikiharibiwa na kuibiwa. Hiyo ndiyo hali ya uchaguzi kwa sehemu kubwa Zanzibar wakati wa ukoloni, Hali ya baada ya uhuru, baada ya vyama vingi kuanzishwa, hali ya kisiasa Zanzibar, isipokuwa kwenye chaguzi chache ambazo tutakuja kuzifafanua baadaye, imekuwa ikitawaliwa na mazingira haya, na kamati kuu imetazama hali hii kwa kina kabisa. Pili, wakati pekee ambao Zanzibar imefanya uchaguzi wa kistaarabu na wananchi kusalimika na maafa pamoja na madhira yanayotokana na uchaguzi katika historia ya uchaguzi wa Zanzibar ni kwenye uchaguzi wa mwaka 2010 ambapo Zanzibar ilikuwa imeingia katika maridhiano ya Novemba 5, 2009 kabla ya uchaguzi huo. Pia katika uchaguzi wa mwaka 2015 ambapo ilikuwa ni uchaguzi bora kuliko chaguzi zote kabla ya kufutwa kwake. Hii ina maana kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2015 kama matokeo yalivyokuwa yangetangazwa kabla uchaguzi ule haujafutwa kinyume na katiba, uchaguzi ule ungebaki katika rekodi ya kuwa uchaguzi bora kabisa. Kamati Kuu imejiridhisha kuwa serikali ya umoja wa kitaifa iliyoundwa kwa moyo safi itakuwa ni kwa maslahi ya Zanzibar, Wazanzibari na taifa kwa ujumla katika kuhakikisha kuwa vitendo vya uvunjifu wa haki za kibinadamu na uvurugaji wa uchaguzi vinadhibitiwa kama ilivyokuwa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2010. Dhima ya serikali ya umoja wa kitaifa kwa maslahi ya wananchi inapaswa pamoja na mambo mengine kuhakikisha mambo yafuatayo. Mosi, uchunguzi wa matukio yote yaliyotokea kabla, wakati na baada ya uchaguzi ya uvunjaji wa haki za kibinadamu unafanyika na kuwafariji waathirika wote pamoja na kuwachukulia hatua za kisheria waliohusika kupanga na kutekeleza matukio hayo. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, kuna mambo mbalimbali ambayo yametokea katika uchaguzi huu. Watu wameuawa, watu wamepigwa, watu wameumizwa, watu wametekwa, watu wamedhulumiwa mali zao. Kwa hiyo kamati kuu inaweka msisitizo kwamba serikali ya umoja wa kitaifa lazima iundwe kwa nia safi, na katika ajenda zake lazima mosi, pahakikishwe kwamba matukio yote ya uvunjifu wa haki za binadamu yanatafutiwa mwarobaini wake, na hasa msisitizo mkubwa ukiwa kuwachukulia hatua za kisheria wale wote ambao wameshiriki katika vitendo hivyo. Mbili, kunafanyika mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi Zanzibar ili kurejesha imani ya wananchi juu ya uwepo wa uchaguzi huru na wa haki. Tatu, kunafanyika marekebisho ya uendeshaji wa vyombo vya idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili vifanye kazi kwa weledi, yani professionalism, na bila ubaguzi wa kisiasa. Pia kamati kuu imezingatia hali ilivyo Zanzibar hivi sasa ambapo siasa za chuki, uhasama zimerudi tena kutokana na makovu yaliyotokana na uchaguzi wa mwaka 2020. Kwamba Zanzibar inahitaji busara kubwa katika kuponya majeraha yaliyotokana na uchaguzi huo. Pia Zanzibar inahitaji hekima na busara katika kuhakikisha kuwa matukio ya namna hii hayajirudii tena, na kwamba lazima kuwe na utaratibu wa kuhakikisha kuwa chaguzi zijazo zinakuwa huru na za haki, zinazokubalika na zenye hali ya utulivu. Sasa baada ya kamati kuu kutafakari hali yote hii, imeazimia nini? Imeazimia nini? Mosi, kamati kuu ya chama chetu imeazimia kwamba wawakilishi wachache kwa maana ya madiwani, wajumbe wa baraza la uwakilishi na wabunge ambao wametangazwa kushinda waruhusiwe kushiriki kwenye vyombo vyao vya uwakilishi ili waendeleze mapambano kwenye vyombo hivyo. Na ni muhimu ieleweke kwamba kamati kuu imefikia uamuzi huu sio kwamba tunaufurahia. Kamati kuu ilikuwa katika njia panda ya kuchagua moja kati ya njia mbili.
Ilikuwa ni kuchagua ama uamuzi mbaya ama uamuzi mbaya zaidi. Haikuwa chaguo baina ya uamuzi mzuri sana na uamuzi mbaya. Hilo ni muhimu sana lieleweke. Kwa hiyo tumechagua njia ambayo tunaona ina nafuu, nafuu ya kuendeleza mapambano. Pili, kamati kuu ya chama chetu kwa kuzingatia ibara ya 9 kifungu cha 3 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 2010 imeridhia chama kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar na imeielekeza kamati ya uongozi ya chama chetu kupendekeza jina la mwanachama atayekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Na ni muhimu ifahamike katika kuhitimisha, kamati kuu ya chama chetu imefikia maamuzi haya baada ya kufanya tafakuri ya kina. Maana yake uchaguzi umemalizika kwa maana ya kupiga kura tarehe 28 ya mwezi Oktoba mwaka huu, lakini tumepata muda mrefu wa kufanya tafakuri ya kina, lakini pia kamati kuu imekwenda kuwasikiliza wanachama hasa katika maeneo ambayo yamepata madhira makubwa zaidi katika uchaguzi huu, kusikiliza maoni yao ni yapi katika kitendawili hiki. Lakini pia tumewashirikisha viongozi wetu katika ngazi mbalimbali. Tumekusanya maoni na tunafarijika kwamba licha ya changamoto yote inayotukabili, maoni ya viongozi wengi na wanachama wengi tuliowashirikisha ni kwamba twendeni mbele, tuwaruhusu wawakilishi wetu washiriki katika vyombo vya uwakilishi na pia tushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Kwa hiyo ni uamuzi ambao sio maanake tulikwepa sisi kamati kuu, tungekuwa na uwezo kujiridhisha sisi kama viongozi, lakini tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kuponya taifa. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kumulika mwangaza, kuwasha taa penye kiza. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, maslahi ya Wazanzibari, maslahi ya Tanzania na maslahi ya chama chetu. Na mara zote viongozi ni lazima wakwepe mtego wa kusikiliza ghadhabu zao. Maana yake unaweza kuwa na ghadhabu ukafanya uamuzi wa kuisikiliza ghadhabu yako. Viongozi ni lazima wakwepe mtego wa kuziridhisha nafsi zao. Maana yake unaweza ukawa umekasirishwa kweli kweli, umeteswa kweli kweli. Kwa hiyo unachukua mkondo wa kuridhisha nafsi yako kutokana na madhira yaliyokukuta. Viongozi ni lazima wawe visionary. Viongozi ni lazima wawe na maono na wafanye maamuzi ya kulitanzua, kuliondosha taifa katika mtanziko. Hiyo ndiyo sifa ya uongozi. Na kamati kuu ya ACT Wazalendo imeuvaa uongozi. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.